Huwezi kuondoka kwa namna hii. Unaondoka unaenda wapi?
Siwezi kuondoka kwa namna hii. Kwa hiyo mimi ni ngoma yako tu ndani, si ndio?
Angel, haya mambo yanakaa yanazungumzika. Basi tukae tuzungumze tuyamalize.
Nisikilize Kevi. Sina mazungumzo tena na wewe.
Ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau.
Nimechoka. Naondoka.
Angel, subiri, subiri kwa
Shida nini huku matatizo? Oh, kazini, nyumbani.
Why me? Why me?
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Maana ni mitihani unaopitia. Na chanzo ni nini hasa mpaka nakupelekea kufikia hatua hii?
Nafikiri haya yote yanayonikuta kwa sasa, chanzo ni huyu shemeji yako Angel. Angel ameondoka, na kuondoka kwake mimi nilimwadhibu. Kwa hiyo nafikiri kwa kuondoka kwake simu zangu hapokei, kila nikipiga, nimejaribu sana kupiga. Kwa mimi nafikiri ndio maana imenipelekea mimi kuwa katika hali hii.
We mtoto, kimekusibu kitu gani umekuja saa hizi nyumbani kwangu? Una matatizo gani?
Mama mdogo, mimi nimeshindana na Kevi. Maana bora tunarudi nyumbani.
Kivipi?
Mimi nimechoka na tabia zake za umalaya mama mdogo. Tumegombana sana. Nikaona isiwe shida. Ndio maana nimeamua tu kurudi hapa nyumbani.
Mmegombana kuanzia lini? Umeshindwa kivipi? Wewe unashindwa kuvumilia? Eh? Yule mkwe ndo anatupa hela ya kula hapa. Eh? Alafu unaondoka kiasalasala kabisa. Unakuja kwangu nikupokee kwa mikono miwili hapo?
Sasa yaani mpaka mnafikia hatua ya kupigana, anachukua maamuzi kama hayo ya kuondoka. Unajua mnanichanganya. Nataka nijue chanzo zaidi kinachosababisha mwanamke mpaka anaondoka. Unajua mwanamke mpaka anaondoka ina maana kuna kitu ambacho kimemuumiza zaidi au wewe kimekuumiza zaidi. Chanzo ni nini hasa?
Ndugu yangu, Angel kabadilika sana. Angel si yule wa zamani. Angel amekuwa akirudi muda anaojitakia yeye. Na hata nikimuuliza ananijibu jeuri. Ananijibu vile anavyotaka. Mpaka inanipelekea kufikiria kwamba kuna mtu nje ambaye anampa jeuri. Maana sielewi.
Eh? Wewe cha msingi rudi ulikotoka.
Lakini mama mdogo, jali basi hata kidogo.
Nijali nini? Yule mtoto ni mpole kweli. Nashangaa unakurupuka tu bila taarifa. Mimi sinaga tabia za kupokea watu. Mimi mtu akishaondoka ameondoka. Sijui mwenzangu wewe unategemea nini? Na sina habari na wewe. Umeelewa? Kusanya hayo mabegi uliyokuja nayo. Uondoke huko kulikotoka. Sipokei mtu hapa. Mimi naangalia pesa. Umesikia we binti? Yule mkwe ndo ananipa pesa. Ndo namtegemea yeye kutoka kwako. Anakupa pesa unaniletea. Aya, leo umekuja kukaa hapa. Tunakula nini?
Ah, ni kweli.
Ni kweli, kwa sababu mwanamke mpaka anafikia hatua hiyo analeta dharau kwa mume wake ambaye anaishi naye muda wote, basi huenda kweli kuna kitu ambacho kinampa jeuri. Japo ni mambo ya kifamilia siwezi kuyaingilia sana, lakini ilibidi ufanye upelelezi kwanza kabla ya kutoa adhabu, sababu pengine yeye anahisi hana kosa, yuko sahihi, na wewe unahisi uko sahihi. Kwa hiyo mimi nimeona ungefanya upelelezi kwanza kuliko kuchukua maamuzi ambayo yanasababisha mpaka mtafaruku kiasi hichi.
Ndugu yangu, sijawahi fuatilia na kujua kiundani zaidi.
Naishije kimfano? Mimi sikuingizi huko ndani. Wewe cha msingi na cha sekondari babu. Rudi huko huko ulikotoka. Mimi naangalia pesa. Umeelewa?
Basi naomba uniache nilale japo leo tu mama.
Hata leo hulali. Yaani hapa kulala hulali. Beba begi lako ondoka kwa Kevi. Mimi hapa uingii. Umeelewa? Ishamaliza.
Tafanyaje sasa mimi? Ningechagua nini? Ni bora ningebaki tu kule au nilivyokuja huku kutafuta msaada. Mbona pia msaada wenyewe haupo.
Na je, ni nani watu wako wa karibu sana?
Mtu wangu wa karibu ni Mr. Chimbinga ambaye huwa mara kwa mara naonana naye. Kwa hiyo huyo ndo rafiki yangu mkubwa. Sidhani kama nina rafiki mwingine.
Basi sawa. Mimi nikwambie tu kuwa makini na watu wako wa karibu. Mara sio mara moja sio mara mbili nishamuona Angel akiwa na Chimbinga. Kwa hiyo mimi nikupe tu ushauri, kuwa makini sana na watu wako wa karibu.
Nimekuelewa, lakini Mr. Chimbinga ni mtu ambaye namkubali sana na hawezi kufanya ujinga wa aina yoyote ile, kwa sababu yeye ni kama ndugu yangu sasa. Kwa hiyo namwamini, ni mtu aliyenyoka.
Basi sawa, maana mimi nilikuwa nakupa kama ushauri tu, kama unaweza kufanyia kazi basi ufanye kazi, ila kama hautoweza pia unaweza kaachana nao, ni ushauri.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Nimesubutu kufanya unachotaka saa umenisala ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau.
Kaka.
Oh, Nia.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo. Nimechoka hapa.
Umechoka kwani umekuja kwa mguu hujapanda boda?
Mama akanipea boda. Nimelipia simu yangu.
Wewe tena. Ehe, vipi na mbona umekuja peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Mbona nimekuja peke yangu? Maana yule Nadia juzi ile tumegombana. Kitendo cha kugombana mimi na yeye, tumelala asubuhi, hatujui hata kaenda wapi, tumemtafuta hatujamuona. Asubuhi yani kifupi hatujamuona mpaka muda huu mimi nakuja huko hatujamuona.
Umeona nilivyokuja mwanangu?
Kifua mbele.
Umejifunza nini hapa? Yaani hapa kiufupi ndugu yangu mimi nimekuja kishari.
Sawa.
Yaani hapa kama ule mpiganaji wa zamani aliyekufa. Yaani hapa ni Thomas Mashari.
Shari.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Sawa baba, uliza.
Hivi ile juzi ulipitiwa bahati mbaya, makusudi au ulilewa?
Baba, sikulewa, sikuvuta, sikupitiwa na mtu, Wala sikupitiwa na gari.
Ila bahati mbaya.
Makusudi.
Na chanzo cha kugombana wewe na ndugu yako ni nini?
Vitu tu vidogo vidogo.
Tajua.
Kaka, wewe upo wapi?
Kaenda nyumbani kusalimia, atarudi.
Maana nimesikia unaumwa, kwanza pole na hiyo homa yako unayoumwa. Nimekuja tu hapo kwa siku mbili tatu, ukijisikia vizuri mimi nitaondoka nyumbani.
Sawa. Lakini mama kule si yuko peke yake. Vipi anabaki na nani?
Amna, yupo mtu anayemwangalia, baba sio.
Haya, hamna shida.
Ngoja kwanza mimi ninywe maji maana nimechoka hata.
Ah, sawa.
Makusudi. Au umelewa tena leo? Basi sawa. Kama makusudi hamna shida ndugu yangu.
Mwarabu, Mwarabu.
Babu unaenda wapi?
Ndani.
Geto wapi? Kwa nani?
Kadi moja. Eti kadi moja. Sawa. Kwa hiyo wewe ndani humo kwako umesahau kama hiyo kama ni tanuri, si ndio? Hujui eh? Hujui upepo unaupataje, si ndio maana yake? Sikiliza, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuja humo ndani kwa sababu ya kuchukua feni yangu. Lile swala la mtelezo kupata usingizi kwa sababu ya upepo wangu, mimi mwenyewe nimechoka. Nataka feni yangu. Hapa unyama unyama. Ubaya ubaya.
Baba feni. Kumbe feni tu.
Feni wani. Naenda mimi kuchukua.
Yaani unajiita miliki feni, ndani ya geto unamiliki feni tu. Eh? Alafu unajiita kidume.
Wewe mbona ndani ya geto lako unamiliki joto?
Baba chukua nenda. Sasa naangalia kama ile feni unalo utaenda kuweka kwenye geto gani? Geto huna, una feni.
Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu.
Hey, macho macho. Bwana Chimbinga.
Nani wewe? Brother Abdul.
Ndugu yangu afadhali nilivyokuona. Huu mguu kwa kwako baba.
Ah, kwa mguu kumbe ni wangu.
Bwana, kuna shida kwa yule rafiki yako ama rafiki yetu. Bwana, mazingira yake mimi sijapenda. Kachukua feni baba, kaondoka. Na huku kama unavyomjua ni mzee wa hivi sana. Mimi nimechoka.
Kwani wewe unazungumzia rafiki gani? Maana mimi na marafiki kibao ujue. Hata wewe mwenyewe rafiki yangu ujue.
Bwana huyu Mwarabu.
Ah, Mwarabu.
Mwarabu.
Kwa hiyo ina maana Mwarabu, wewe Mwarabu wa kufanyaje? Maana yake yule naye kwa ila yule.
Yule bwana yule ni mzee wa hizi sana. Kila siku mademu mademu baba mabaya baba, nimechoka.
Sasa kuchonga ambia wewe bwana tujichenge. Kachukua feni baba kaondoka. Na unavyojua mwanangu, na geto langu linapotema joto. Na waza unalalaje kati mle ndani mle.
Haya ni mabwako. Na ukisikia mabwako ndo haya. Sasa ndugu yangu, mpaka imefika stage ndugu yangu mmegombana, mmechukuana na mafeni. Haya, akija kuleta shobo kwangu si ndo atachukua na TV, mimi nishindwe hata kuangalia hizo mechi za Simba na Yanga.
Baba, nachoka mwenzenu, nachoka mie.
Sasa sikia hapa ndugu yangu bwana Abduli. Mimi nimekuelewa, nitaongea naye. Kwa sababu mimi hapa yeye naye nimepishana naye kauli. Yaani yule ana ila umtaa huu, yani yule jamaa yule sijui ndo Mswahili sana. Alafu yeye kingine yule ndugu yangu yule ana yani dada zake wote ni yani in short ndugu zake wote ni madada. Wamezaliwa wote yani. In short yani yeye ni mwanaume peke yake kwenye familia yake. Kwa hiyo inafika stage anatembeza dada yake na dada zake wote. Umeona? Sasa sikiliza, mimi nitaongea naye.
Bwana Chimi, hebu fanya hivi.
Haina shida bwana.
Macho macho.
Ina maana huyu Mwarabu kaenda kumvana huyu jamaa. Yaani siku ile mimi kuleta shobo zile za kuniomba buku, kumbe kashafanya na balaa. Mabwaku haya.
Vipi? Hawa watoto wako wako wapi?
Achana na watoto wangu. Naomba unisaidie kwanza.
Jamani, niachane na watoto wako nikusaidie. Eh? Na watoto wako wanajua kabisa mimi mtu wa mishemishe. Mara nipo huku, mara nipo huku, dakika niko zangu mgawani nafanya mambo yangu, lakini wao wanajua mama yao anaumwa. Mimi hawanifikii kabisa. Nikitoka na wao hao. Haya, mimi nitabaki nyumbani, hata mhudumia nani mgonjwa kwenye kula? Anahitaji matibabu jamani. Eh? Mimi niende kwenye mishemishe zangu nipate hela. Niingie kwenye kahawa huko kidogo nizigonge ndo nirudi nyumbani. Kama hivi leo nisingekosa kurudi mimi mapema, angemsaidia nani huyu jamani? Eh? Jamani, haya mwingine matatizo. Mimi nimechoka. Wao haya mama yao huyu hapa huyu leo anadhalilika hapa mlangoni. Kama sio mimi saizi kurudi kutoka huko kwenye kahawa zangu. Kama sio kutoka huko kwenye kahawa, ingekuwaje? Jamani. Haya sio kabisa mimi. Haki ya Mungu. Bado sio mzee Maengo, wakirudi atanitambua. Wakirudi. Haya, twende.